Amen. Unaweza ukaketi mahali ulipo. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Karibu kwenye ibada tena, wewe uliye mbali na uliye karibu, tunakukaribisha kwenye ibada. Karibu muda huu tuweze kujifunza na tupate muda wa kuomba pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tunajifunza somo lenye kichwa kumcha Bwana. Kumcha Bwana. Tutakuwa tunajifunza kifu ya Mungu. Haleluya. Hofu ya Mungu. Amen. Naomba sogea, naomba nisogezee hii madhabahu kidogo hapa. Kidogo isogee hapa. Asante. Asante. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutaanza kwa kuangalia kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari, Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema, na hii ndiyo sheria na amri ya hukumu alizoamuru Bwana Mungu wenu. Tunafikiri kwamba wale ndo wameokoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanatembea mwendo wa kunyata. Na kuna watu ambao wanavaa suti kubwa, na kwa sababu wanavaa suti kubwa tunafikiria kwamba wale ndo wanamcha Bwana au wanamwogopa Bwana. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Na kuna wengine tukafikiri, tukaenda mbali kidogo, tukafikiria kwamba watu wakivaa makanzu marefu na wakivaa manguo makubwa, hao watu ndo wanamheshimu Bwana. Utakuja kugundua kwenye maisha watu watafsiri kwa vile wanavyoonekana. Kuna watu ukiwaangalia sura zao na ukiwaangalia walivyo wanatisha, na wengine wanasema huyu jamaa inawezekana kabisa hana Mungu. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kwa sababu ukimwangalia kwa namna ya nje unaweza ukafikiria kwamba huyu mtu hamchi Bwana. Kumbe kumcha Bwana hakupo kwenye mavazi. Kuna watu wanavaa suti na anavaa tai, lakini usiku ni muuaji. Kuna watu wanavaa suti na wanavaa tai, lakini ukiwakuta wakiwa peke yao wana mambo ambayo hayaeleweki. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kumbe kumcha Bwana hakupo kwenye suti. Kumcha Bwana hakupo kwenye gauni. Kumcha Bwana hakupo kwenye namna ambavyo watu wanaonekana. Kwa sababu kumcha Bwana ni hali ya ndani sana ya moyo. Kuna watu wanafanya ujambazi. Akishafanya ujambazi anachukua zile pesa anaenda kusaidia vituo vya watoto yatima. Watu wakimwangalia wanasema huyu jamaa anasaidia watoto yatima. Kwa hiyo huyu jamaa ana upendo sana na ni mcha Mungu sana. Kumbe huku nyuma hayuko sawa. Kuna jamaa ambao unaweza ukaona wanaenda kanisani kila siku na wanaenda kusali, lakini maisha yao nje ya pale hayaoneshi ya kwamba wanamcha Bwana. Kwa sababu kumcha Bwana hakupo kwenye muonekano. Wachawi ukiwakuta mchana wamevaa suti, ila wanaloga, ila ni wachawi. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa sababu vitu ambavyo tunaona kwa namna ya nje ni tofauti na Mungu ambavyo anaangalia ndani. Maandiko yanasema yeye Mungu ana tabia ya kuangalia ndani ya moyo wako. So everywhere, mahali ambapo Mungu anakwenda, anaendaga anaanza kuangalia ndani. Ana search mioyo ya watu. Kwa hiyo Mungu anapokuwa anakuja mahali, hajaji watu kwa namna walivyovaa, hajaji watu kwa namna ambavyo wako kwenye utu wa nje. Anaanza kwanza kucheck hali zao za ndani ya mioyo. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa sababu uchaji haupo kwenye namna ya nje, uchaji ni kitu cha ndani. Sema amen kama unanielewa.
Sema amen kama unanielewa. Kwa hiyo nimesema kumcha Bwana au kumhofu Mungu ni hali ya ndani sana ya moyo wa mtu, ya kumheshimu Mungu na kuheshimu mamlaka yake. Jambo la kwanza, anamheshimu Mungu, lakini namba mbili, anaheshimu authority yake, anaheshimu mamlaka yake. Lakini sio hivyo tu, anaitii mamlaka yake. Anaitii mamlaka yake. Kwa nini anaitii? Anaitii kwa sababu ni Mungu. Kwa hiyo utakuta huyu mtu anamheshimu Mungu from inside, anamheshimu Mungu tokea ndani, kutoka kwenye kilindi cha moyo wake. Lakini namba mbili, anaheshimu mamlaka yake kwa kuitii mamlaka yake. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Kwa hiyo tunapozungumzia uchaji wa Mungu, maana yake ni kitu cha ndani. Ni kitu cha ndani. Mara zote kile ambacho kinamjaza mtu ndicho kinachomtoka. Kwa hiyo obvious, kama huyu mtu atakuwa anamcha Mungu, utakuta nje yake kutaanza kuonekana matunda yanayoonesha kwamba huyu mtu anamcha Mungu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Hii inaitwa hofu ya Mungu. Lakini tuangalie namba mbili, kumcha Mungu maana yake nini? Kumcha Mungu ni heshima ya ndani sana ya mtu kwa Mungu ambayo inamfanya kuwa bwana wake na kuwa karibu na bwana wake. Unanielewa? Ni heshima ya ndani sana ya mtu ambayo inamfanya Mungu awe bwana juu ya huyo mtu na awe karibu na Mungu. So utakuja kugundua ya kwamba hofu ya Mungu inamfanya mtu awe karibu na Mungu. Na kutofautisha na kuonesha tofauti fulani hivi. Kwa mara zote mtu anapokuwa anamheshimu Mungu na anamhofu Mungu, anamwogopa Mungu, kitu kinachotokea, huyu mtu anakuwa karibu na Mungu. Anakuwa karibu na Mungu. Hofu ya Mungu ni tofauti na kuogopa Mungu. Fear of the Lord is different from fear from the Lord. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Fear of the Lord is different from fear from the Lord. Fear of the Lord is different from fear from the Lord. Kuna hii hofu ambayo inakufanya umkimbie Mungu. Hiyo hofu sio hofu ya Mungu. Kuna watu unakuta anasema siwezi kuja kanisani. Why? Kwa sababu nimetenda dhambi. Hiyo ni fear from the Lord. Sema fear from the Lord. Inaitwa hofu ya kutoka kwa Mungu, sio hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ni spirit of God. Na kuonesha hapa vitu kadhaa ili uweze kuelewa vizuri. Kitu ambacho kinamfanya Adam amkimbie Mungu ilikuwa ni fear from the Lord, sio fear of the Lord. Hofu ya Mungu inakufanya ukae pamoja na Mungu. Haleluya. Haleluya. Wangapi wananielewa ninachoongea? Ndani kuonesha kitu, tuangalie kwenye kitabu kile cha Mwanzo. Alafu tutaangalia baadhi ya maandiko pia. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3. Nataka nikuoneshe fear from the Lord. Hiyo ni hofu ambayo inakufanya ukimbie mbali na uso wa Mungu. Tutaanzia mstari ule wa 8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini. Wakaja wakati wa jua kupunga, Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani. So angalia, wakajificha kati ya miti ya nini? Ya bustani. Bwana Mungu asiwaone. Angalia mstari wa 9. Bwana Mungu akamwita Adam akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. It is the fear from the Lord. Hofu ya dhambi inamfanyaga mtu akimbie mbali na uso wa Mungu. Wangapi wananielewa? Inaitwa fear from the Lord. So kuna watu ambao wakishakosea utaona tu Unaanza kumkomalia, bwana, mbona sikuoni kichache? Kumbe jamaa ana fear from the Lord. Wangapi wananielewa? Ukisoma kwenye maandiko, roho ile mbaya ambayo ilitumwa ili kwenda kumdanganya Ahabu, iliyoingia kwa manabii, maandiko yanasema roho mbaya kutoka kwa Mungu. Unanielewa ninachoongea? Maana yake originally is not of God. Wangapi wananielewa ninachoongea? So hii unaona fear from ni fear ambayo inakuseparate from God. Na tunaiona hii hofu ambayo ilikuwa inamtenga Adam na Mungu ilikuwa ni kwa sababu ya dhambi. Unanielewa ninachoongea? Sema amen kama unanielewa. Adam anasema niliposikia sauti yako nikajificha. Niliposikia mchungaji anakuja nikamwambia mimi siko nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu nimekosea. Sitaki mchungaji ajue mambo yangu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Nikasema sitaenda Jumapili kanisani. Kwa nini? Nimekunywa pombe. Kwa nini? Nimevuta sigara. Kwa nini? Nimefanya uasherati. So unaona huyu mtu ana fear from, ana hofu inayomtoa kwa Mungu. Fear from the Lord is the fear that separates you from God. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa hiyo utaona hapa maandiko yanazungumza wazi, Adam akajificha. Na kwa nini anajificha? Anasema kwa sababu alijua yuko uchi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara zote hofu ya Mungu inakufanya uwe karibu na Mungu. Waebrania 4:16. Waebrania 4:16. Waebrania 4:16. Amen. Kwa sababu ya Jehanamu. Hatumuogopi Mungu kwa sababu ya Jehanamu. Jehanamu ni kitu kingine kabisa. Jehanamu ni judgment ambayo ina kanuni zinazotawala maisha ya hofu ya Mungu. Ni vitu gani ambavyo vina guide watu wanaoishi kwa hofu ya Mungu? Kanuni zinazotawala maisha ya hofu ya Mungu. Kwenye ufalme wa Mungu, kitu kinachoongoza ufalme wa Mungu ni principles. Kitu ambacho kinaongoza ufalme wa Mungu ni principles. Kwenye ufalme wa Mungu hatuendi kwa kujisikia, tunaenda kwa kanuni. Kwenye hili jambo lazima ufahamu kitu kimoja. Unapozungumza hofu ya Mungu, sio Mungu kukumanipulate, sio kuwa overwhelmed na nguvu kama Mungu anakuoverrule. No. Unajua kuna ile ni kama unasema Mungu ni dictator, anani control. Mapepo yakiingia ndani ya mtu yanamfanya mtu afanye kitu asichokitaka, si ndio? Hautaki lakini unafanya. Hiyo ni nguvu ya giza. Lakini roho ya Mungu ambayo ni hofu ya Mungu ikikaa ndani yako, kuna kanuni zinazoendesha maisha ya mahusiano. Amen. Nikuoneshe kitu kimoja ili uelewe vizuri kabla hatujaenda kuangalia vitu mbali. Angalia Isaya sura ya 11. Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili. Wa pili, alright. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na roho ya ufahamu, roho ya shauri na roho ya maarifa, na roho ya kumcha Bwana. Roho ya kumcha, roho ya kumcha. You see there the spirit of fear of the Lord. Unaona roho ya kumcha nani? Ya kumcha Bwana. Anasema roho hii itakuwa ni roho ya Bwana, itakuwa na mafungu haya. Moja ya roho ambayo itatoka kwa Bwana, anasema ni roho ya kumcha nini? Maana yake this is the spirit. Na ndio maana nimeongea kitu kimoja mwanzoni kwamba maisha ya wokovu hatuendeshwi kwa kusema tunaogopa, tunatetemeka hivi. Au kwa kuvaa makoti makubwa na majoho meupe, alafu ndo wanasema wale ndo watakatifu kwa sababu wamevaa majoho meupe.
Utagundua kwamba roho ya Bwana haikai kwenye mavazi. Roho ya Bwana inakaa ndani. Anasema roho ya kumcha Bwana itakaa ndani yetu. Hii roho itakaa ndani yetu. Maana yake itakuwa ndani. Na ndio maana nimekwambia hapo kwamba sio kwamba sasa utaanza kujifanyisha kwa kutembea. Wanasema mtumishi unaenda wapi mtumishi? Kuna watu ambao hata staili ya kuongea wanabadilisha. Amina. Acheni uzembe. Anaenda ofisini, anatembea amefanya hivi mikono. Anakuja kanisani amefanya hivi mikono. Na kuna makanisa ambayo yameshawazoesha watu kwenda kwenye reverence of the flesh, kwenye heshima ya mwilini. Namna wanavyoingia makanisani mwao, wanabonyeza mikono, wanaunganisha mikono hii. Mimi sipigani na mtu, mimi situkani mtu. Hapo jana ametoka kunywa pombe na kulewa na kutukana watu. Alafu anaingia kanisani anafanya namna hii. Kuna mtu ananielewa? Maandiko yanasema hii roho itakaa ndani. Itakaa wapi? Itakaa ndani. Maana yake kutakuwa na wewe na hiyo roho mtakuwa ni kitu hiki. Sawa. Naomba nikuoneshe baadhi ya vitu. Kanuni ambazo zinatawala. Kanuni zinazotawala maisha ya hofu ya Mungu. Kwa hiyo kuna principles ambazo zinatawala maisha ya mtu mwenye hofu ya Mungu. Kuna principle. Principle ya kwanza ni principle of love. It is the principle of love. It is the principle of love. Kanuni ya upendo. Kwa hiyo utagundua ya kwamba utakapokuwa na hofu ya Mungu ndani yako, mtakuwa na umoja na Bwana. Utagundua ndani yako mna umoja na nani? Na Bwana. Maana yake nini? Maana yake I love him and he love me. Unanielewa ninachoongea? Ninampenda na yeye ananipa feedback ya upendo. Na ndio maana kwenye ufalme hatuendeshwi na hofu ya kutetemeka namna hii. Ni heshima ya kutoka ndani. Ninamheshimu kwa sababu he is my God. He is my father. Umeelewa ninachoongea? Na principle inayo guide mahusiano yetu ni upendo. So reverence ambayo naizungumza hapa, na ndio maana unasikia kuna pastors wanaitwa reverend. Maana yake ni watu ambao tunawaheshimu. Sio kwamba tunawatetemekea. Kuna principle ya upendo inayotawala maisha. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa hiyo hofu ya Mungu haiwezi kukaa ndani ya mtu asiye na pendo la Mungu. Hofu ya Mungu haiwezi kukaa ndani ya mtu asiye na pendo la Mungu. Hofu ya Mungu inajaa ndani ya mtu ambaye amefunikwa na pendo la Mungu. Watu wenye hofu ya Mungu ndani yao ni watu wenye pendo la Mungu. Watu wenye hofu ya Mungu ndani yao ni watu wenye hofu. Watu wenye hofu ya Mungu ndani yao ni watu wenye pendo la Mungu. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa kwanza anasema ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni. Ufuateni upendo. So now you see, hawa watu ni watu wanaofuata nini? Wanafuata nini? Upendo. Maana yake nini? Yeyote ambaye anafuata kanuni za pendo ni mtu ambaye ana uwezo wa kutembea kwenye hofu ya Mungu. So anybody ambaye anakuwa anaenda mbali na pendo la Mungu hawezi akaishi kwa kumhofu Mungu. Kanuni ya pendo la Mungu ni kanuni ya kwanza ambayo inatawala maisha ya mtu mwenye hofu ya Mungu. Maana yake kuna vitu I will not do because I love God and I love people. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kuna vitu sitavifanya kwa sababu ninampenda Mungu na ninapenda watu wa Mungu. Kwa nini hautaloga watu? Hautaloga watu kwa sababu you love God and you love people of God. Unampenda Mungu na unapenda watu wa Mungu. Kwa nini hautachochea ugomvi mahali? Kwa sababu unampenda Mungu na unapenda watu wa Mungu. Ukiona mtu yoyote ambaye anafanya vitu ambavyo haviendani na Mungu, ndani yake hakuna hofu ya Mungu. Na kwa nini hakuna hofu ya Mungu? Kwa sababu hakuna pendo la Mungu. Mahali penye pendo la Mungu, sheria yote ya Mungu inakuwa inatimilika. Umeelewa ninachoongea?
Ndani ya pendo la Mungu, mtu aliyebeba pendo la Mungu anaibeba sheria ya Mungu. Na Mungu lazima akae ndani yake. Why? Kwa sababu huyu mtu amebeba sheria yangu, amebeba maagizo yangu. Sema amen. Sema amen. Waefeso 1 mstari wa 4. Waefeso 1 mstari wa 4. Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Hatuna hatia mbele zake katika nini? Maana yake tunavyoenda kulileti na Mungu tunakuwa na ujasiri. Umeelewa? Imagine kama Mungu angekuwa leo tunamuona uso kwa uso hapa duniani, kuna namna tungekuwa tuna behave, tungekuwa tuna ujasiri wa kumwendea, tungekuwa tuna ujasiri wa kwenda kuongea naye. Baba, nimekuja mtoto wako, nimekuja nina mahitaji haya na haya. Kwa sababu gani? Anasema kuna principle ina guide. This principle is a principle of love. Naenda mbele zake, ninampenda. Kwa hiyo mtu ambaye unampenda utakaa naye mbali? No. Na ndio maana kwa kadiri ambavyo unakuwa na pendo la Mungu ndani yako, utagundua unazidi kumhofu Mungu. Kuna vitu hautafanya, hautamsema mwenzio vibaya, hautakuwa mtu ambaye unaiba vitu vya mwingine. Kwa nini? I love that person. Umeelewa ninachoongea? Sitatoa kitu chake pasipo yeye kujua. Kwa nini? I love. Kwa hiyo kuna hofu ya Mungu iko pale, lakini kuna principle of love inayo guide that atmosphere. Kwa hiyo kama ukiremove love, utagundua watu wengi watakuwa wanyama. They will never fear God. Ataua. Amepata ujauzito, atatoa mimba. Why? I don't fear anything. Why? Hakuna mazingira, hakuna atmosphere of love. Ni atmosphere ya upendo ambayo inafanya watu wamuogope Mungu. Wangapi wananielewa ninachoongea? That's why kwenye mazingira yako yote, make sure that you check your heart every day. Check your heart every day. Je, ninampenda Mungu? Je, ninapenda watu wa Mungu? Je, kuna mtu ninachuki naye? Bwana Yesu nisaidie. Bwana Yesu nisaidie. Bwana Yesu nisaidie. Bwana Yesu nisaidie. Hakuna mtu ambaye ana pendo la Mungu ndani yake na anafuga pepo la chuki. Hautakuta mtu anasema ninakusubiria uanguke. No. Hata furahia anguko la mtu mwingine. Why? Kwa sababu ndani yake kuna love of God. Watu wote ambao hakuna pendo la Mungu lililofungwa ndani yao ni watu ambao wanaongozwa na vitu vyote ambavyo vinaweza vikafanya mambo, vitu ambavyo vikafanya vikawatoa kwa Mungu. Watafanya mambo ambayo yanaonesha kama hawana Mungu ndani yao. Pendo la Mungu linatupa kutupa nje hofu. Hofu ile ya mwilini, hofu ya kuogopa vitu. Pendo la Mungu linatufanya tuwe na ujasiri wa kumkaribia Mungu. Waraka wa kwanza Yohana 4:18. Katika pendo hamna hofu. Katika pendo hamna nini? Hofu. Lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Adam, kwa nini unakimbia uso wa Mungu? Kwa sababu haujakamilishwa katika pendo. Pendo linafanya nimkimbilie Mungu. Pendo linafanya nitupe nje hofu. Ndivyo maandiko yanazungumza hapa. Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu. Ukinipenda hutaniogopa, ukinipenda utanikimbilia. Mtu yote ambaye anampenda Mungu atamkimbilia Mungu. That's why prayer to him is automatic. Maisha ya maombi kwa mtu anayempenda Mungu ni very automatic. Hautamlazimisha, njoo kwenye maombi leo, njoo kwenye maombi leo. Why? Kwa sababu it is very automatic. Wangapi wananielewa ninachoongea? Hautamwambia leo soma neno. No, I want to read the message from my lover. Nataka nisome ujumbe kutoka kwa mpenzi wangu. Ameniambia ni, it is very automatic. Kwa sababu at this level kuna intimacy. Kwenye hii intimacy hakuna kukorofishana. Yamejaa.